Niliingia nilikuwa na confidence ya kwamba lazima nifunge nipatie timu yangu ushindi.
Kitu gani alikuelekeza mwalimu kabla hujaingia uwanjani, kwa sababu alikuwa anakuonyesha vitu kwenye makaratasi?
Ile makaratasi ni position ya wachezaji kwenye kukaba free kick au kona, sehemu ya kusimama, na aliniambia lazima tutumie makosa zao, kwa sababu kipindi cha kwanza walifanya makosa na tukupate chance ya kufunga, na akaniambia ukipata nafasi lazima uitumie vizuri. Ndio kitu ambacho nimefanya.
Imekuwa mechi ngumu leo dhidi ya Geita Gold kutinga nusu fainali nyinyi.
Walijipanga vizuri kwa sababu kwenye ligi tuliwapiga tatu kwa rahisi vizuri. Sisi muhimu ilikuwa
Mtani mnaenda kukutana naye Singida Big Stars. Mmejipangaje sasa huko, sababu nyinyi ni mabingwa watetezi wa kombe hili la FA?
vizuri nafasi ya tatu. Nadhani sio kama kwenye ligi ya Tanzania kuna nafasi ya tatu, sio timu mbaya. Nadhani itakuwa mechi ngumu sana. Sisi tutaendelea kupambana njoo kutetea ubingwa wetu.
Sasa mashabiki wa Young Africans
Mchezo wa
Unaofuata dhidi ya Kagera Ligi.
mimi pia waendelee na waendelee kutuombea Mungu, na sisi upande wetu tuendelee kupambania timu yetu njoo kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Ya tatu sasa hivi wanacheza vizuri kuliko mzunguko wa kwanza wa ligi. Nadhani itakuwa mechi ngumu na tutajipanga tena vizuri njoo kwenda kutetea ubingwa.
Ni kwa kiasi gani msimu huu kama wachezaji mnataka kutetea ubingwa wa kombe la FA?
Sio rahisi kwa sababu timu nyingi imejipanga kutetea ubingwa, sio kitu rahisi. Kwa hiyo sisi tutaendelea kupambana na nadhani inshallah tutatetea ubingwa wetu.
Asante.